Mimi nilipo hapa Salome niligombea, nilichukua fomu nikagombea kama mwenyekiti wa kitongoji, lakini katika mfumo wa Wamasai hawakubaliani na mama kama mama wa Kimasai awe mwenyekiti wa kuongoza jamii au wanaume. Nilipingwa sana, lakini kwa vile nilijiamini na nikaamini Mungu atanisaidia, nilisimama nikapambana na Mungu hajaniacha, nikapita kwa vishindo na niliongoza miaka 5 na ninaendelea kuongoza.
Wanawake wa jamii ya kifugaji tumekuja kupata ujasiri huu wa kuweza kuchukua uongozi au kuweza kusimama au kuweza kupambana na mali ulioachiwa na mume wako kupitia mafunzo tunayopata kupitia PINGOS.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Siku hiyo ilianza kuadhimishwa tarehe 8 Machi 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Siku hii pia huongeza chachu katika harakati za mapambano katika usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii. Lengo kuu la Siku ya Wanawake Duniani Machi 8 ni kusherehekea mafanikio ya wanawake, kuhamasisha usawa wa kijinsia, kupigania haki zao na kutathmini utekelezaji wa afya za uwezeshaji kiuchumi, kijamii na kisiasa. Siku hii huangazia mapambano dhidi ya ubaguzi na kuimarisha mshikamano wa kijinsia duniani. Kwa mujibu wa taarifa kwa hapa Tanzania, maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 Machi mwaka huu, ambapo kwa mkoa wa Arusha tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026, wao wameadhimisha kimkoa katika jiji la Arusha, ambapo maadhimisho hayo imebeba kauli isemayo haki na usawa kwa wanawake na wasichana ni msingi jumuishi wa kufikia dira 2050. Kupitia maadhimisho hayo, shirika la PINGOS Forum ni miongoni mwa asasi za kiraia yenye jukumu kubwa hasa katika jamii za kiasili katika kutoa elimu ama kuwapa elimu watoto wa kike pamoja na wanawake juu ya haki zao za msingi katika jamii hizo. Sasa leo tuangazie juu ya nafasi ya uongozi kwa mwanamke wa kifugaji, ambao pia PINGOS Forum wamejikita hasa katika kutoa elimu ama kuwafundisha watoto wa kike, wanawake, kina mama juu ya haki zao za msingi katika jamii hizo. Miongoni mwa wanawake walioshiriki hii leo tarehe 5 mwezi wa 3 ni pamoja na Salome Paulo, mwanamke wa jamii ya kifugaji kutoka mkoa wa Pwani katika wilaya ya Chalinze, ambaye anajivunia kuwa mwanamke kutoka jamii ya kifugaji ama jamii ya Kimaasai ambaye amepitia changamoto mbalimbali ikiwemo kunyimwa haki ya kuongoza katika jamii yake. Hata hivyo, kutokana na ujasiri na msimamo wake ameendelea kupambana na sasa ni mwenyekiti wa kitongoji, akitoa mfano wa mabadiliko chanya kwa wanawake wa jamii za asili. Mwanamke mwingine aliyeweza kushiriki hii leo katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani iliyofanyika kimkoa katika jiji la Arusha ni pamoja na Kijoolu Kakea, diwani wa viti maalum tarafa ya Salei wilayani Ngorongoro. Naye pia ni miongoni mwa wanawake waliosherehekea siku hiyo na kusema kwa sasa wanawake ni jeshi kubwa katika jamii, tofauti na zamani ambapo hawakuwa na haki ya kumiliki mali. Ameeleza kuwa mabadiliko yaliyopo yamewapa wanawake haki ya kumiliki mali, kushiriki katika maamuzi na kuchukua nafasi za uongozi. Kwa upande wake, mwakilishi wa PINGOS Forum Biruti Isaac Elia amesema kuwa shirika hilo linajihusisha hasa katika utetezi wa jamii asilia kama Wamasai, Wahadzabe na Wandorobo, na kuwa limeendelea kutoa elimu kwa wanawake kuhusu haki zao za msingi ikiwemo haki ya kumiliki ardhi. Kutokana na elimu hiyo, wanawake wengi hususan katika jamii za asili wamefanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi pamoja na kuanzisha shughuli za kujikimu na kuimarisha ustawi wa familia zao. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Kwa jina naitwa Salome Paulo kutoka mkoa wa Pwani, kata ya Lugoba, halmashauri ya Chalinze, kijiji cha Mindu Tulieni cha Wamasai.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa ridhaa yako tunaomba hatukuanza kwa dua, tumefanya makosa, lakini tuna viongozi wetu wa dini hawa hapa.
Mimi kama mwanamke leo nipo hapa mkoa wa Arusha kwa ajili ya adhimisho la siku ya wanawake, jukwaa la kuadhimisha siku ya wanawake.
Kabla haujaanza safari ya kutembelea mabanda, tunaomba utufungie kwa ibada, tuendelee na safari ya kukagua.
Ninajivunia kwanza kuwa kama mwanamke ninayejitambua, mwanamke ambaye ninatoka kwenye jamii ambaye jamii gandamizi ya Kimasai.
Ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tumkaribishe kiongozi wa dini aendelee na
Kwa hiyo najivunia kwanza kitu kimoja kwa kujitambua na kujiamini kwamba mimi mwanamke ninaweza kufanya jukumu lolote lile ambalo liko mbele yangu. Changamoto nilizokutana nazo, nimekutana nazo changamoto nyingi kama mama. Mimi nilipo hapa Salome niligombea, nilichukua fomu nikagombea kama mwenyekiti wa kitongoji, lakini katika mfumo wa Wamasai hawakubaliani na mama kama mama wa Kimasai awe mwenyekiti wa kuongoza jamii au wanaume. Nilipingwa sana, lakini kwa vile nilijiamini na nikaamini Mungu atanisaidia, nilisimama nikapambana na Mungu hajaniacha, nikapita kwa vishindo na niliongoza miaka 5 na ninaendelea kuongoza. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana, nilipigwa, nilipingwa, nilitajwa majina yote. Pia nashukuru kwa sababu leo niko hapa kwenye jukwaa la wazimisho la wamama. Kwanza nafurahi kuwa hapa Arusha, maana ni mara ya kwanza kuja kusimama katika jukwaa la wanawake Arusha, lakini najivunia hilo kwa sababu PINGOS imeniona, imenichagua, imeniamini na niko hapa kuadhimisha jukwaa la wamama.
Kwa majina naitwa Kijaonekakea, diwani viti maalum tarafa ya Sale, wilaya ya Ngorongoro. Tumekuja hapa, tumekuja kusherehekea siku ya wanawake duniani na pia kuja kuonyesha na kufahamu mambo makuu matatu ya wanaofanya wanawake kama vile ujasiriamali. Tunafurahia siku ya wanawake, maana sisi ni taifa kubwa na tumeshafahamu kwamba sisi ni jeshi kubwa, tukianza kwenye familia kama wanawake. Kwanza kwa jamii yetu ya wafugaji, changamoto ni nyingi sana, kwa sababu mwanamke hana haki, kwa mfano kurithi mali kama shamba, lakini tunavyojitahidi kutokana na elimu tuliyopata ya vikundi ujasiriamali, tunaanza sasa kujitambua na kumiliki. Sasa hivi tunaanza kupata umoja kwa wanaume zetu kwa sababu ya hiyo ujasiriamali kupitia hizo vikundi ambayo tunafundishwa na wadau mbalimbali. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu sisi jamii ya kifugaji, wanawake wa jamii ya kifugaji tumekuja kupata ujasiri huu wa kuweza kuchukua uongozi au kuweza kusimama au kuweza kupambana na mali ulioachiwa na mume wako kupitia mafunzo tunayopata kupitia PINGOS, pia na ushauri na mafunzo ya utawala bora tumepata kupitia shirika la PINGOS. Tunawashukuru PINGOS sana kwa sababu kwa kweli tumeona mbali, na sio mimi tunayesimama hapa, ndani ya jamii ya kifugaji hasa Wamasai.
Kwa majina naitwa Ruth Isaac Elia, ninafanya kazi PINGOS Forum, Pastoralist Indigenous Non-Governmental Organization. PINGOS Forum yenyewe ni mtandao wa mashirika Tanzania ambao unajihusisha na kutetea haki za watu asilia kama Wamasai, Wahadzabe, Waakie na Wandorobo. Kwa leo kama siku hii ya wanawake katika kuadhimisha siku hii ya wanawake, PINGOS Forum imefanikiwa kukusanya wanawake mbalimbali kutoka mkoa mzima, kutoka Tanzania nzima, kutoka mikoa mbalimbali kama vile Dodoma, Tanga, Arusha hapa kutoka wilaya Ngorongoro na Morogoro kutoka wilaya ya Kilosa. PINGOS Forum yenyewe huwa inajihusisha na kutetea haki za jamii ya asilia. Na kwa siku ya leo wanawake tumefanya activities mbalimbali. Kwa mfano kama jana tulikuwa na activity ya kuwaelimisha wanawake kuhusiana na haki zao kama wanawake katika jamii, kama ikiwemo haki ya kumiliki ardhi. Na leo siku hii ya kuadhimisha, wanawake mbalimbali wapo wamekuja na vitu vyao na biashara zao na miradi yao mbalimbali ambao wanajishughulisha nayo kama kutengeneza shanga na nguo za asili, na wapo katika kuonesha maonesho hayo.